Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mradi wa Feed the Future Tanzania Advancing Youth imezamilia kuendesha na kusaidia vijana kwa kuwekeza mazingira rafiki katika sekta ya kilimo, ikiwemo upatikanaji wa ardhi, pembejeo, masoko na mahitaji, jambo ambalo litawasaidia vijana kusonga mbele kimaendeleo. Akizungumza mapema leo Mei 31, 2012 jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kitabu cha mafanikio ya vijana kinachoshughulikia kilimo nchini, mradi wa Feed the Future Tanzania Advanced Youth, naibu waziri wa Wizara ya Kilimo Mavunde amesema vijana wengi wanapenda kushiriki katika sekta ya kilimo, ila changamoto ni upatikanaji wa ardhi ya kilimo pamoja na pembejeo.
More than 65% ni vijana wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35. Hivyo nchi yoyote ambayo ingependa kuendelea kwa haraka zaidi, lazima youth involvement katika sekta za uzalishaji iwe ya kiwango kikubwa. Na sisi pia kwenye kilimo tumeamua kwa dhati kabisa hivi sasa kuwashirikisha vijana wengi zaidi waingie kwenye kilimo, na tunaamini kupitia wao tutaifikia azma ambayo tumejiwekea ya Agenda 1030 ambayo Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe tumejiwekea ya kuiona sekta ya kilimo inakuwa kwa 10% ifikapo mwaka 2030.
Amesema serikali imejipanga kutafutia vijana ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo na masoko ya mazao yao.
Tunataka kijana wa Kitanzania kupitia programu hii ashiriki kwenye kilimo pasipo vikwazo ambavyo amekuwa akivipata muda wote. Si kweli kwamba vijana hawapendi kilimo. Vijana wanaweza kushiriki kwenye kilimo, lakini moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni kwanza upatikanaji wa ardhi. La pili lilikuwa ni pembejeo. Ya tatu masoko ya uhakika ya mazao yao, na nne ilikuwa ni mitaji. Sisi kupitia programu hii tunakwenda ku address hizi changamoto. Tunawatafutia vijana maeneo, ardhi ya kutosha, tutaweka miundombinu kwa maana ya irrigation infrastructure, tutawasaidia pembejeo, lakini vile vile tutawasaidia kupata masoko ya mazao yao, na mwisho wa siku tunatamani kuanzisha kijiji cha kilimo cha vijana ambapo vijana watafanya shughuli za kilimo na wataishi hapo hapo kama sehemu ya makazi. Na mwezi wa 7 tunaanza programu hii Dodoma kama sehemu ambayo ni pilot.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mradi wa Feed the Future Tanzania Advanced Youth, Ngusuma Kayeka, amepongeza vijana kwa kuonyesha jitihada na kufanikisha kufikia malengo yao kustahili kupata uwekezaji huo.
Hongera sana kwa vijana kwa kuweza kuonyesha kwamba nyinyi kweli mnastahili kupata uwekezaji. Tunaamini kwamba lazima siku hii ya leo tuwasherehekee na kwamba mtaendelea kupata mafanikio hata baada ya AOI kuisha. Lakini kwa sababu mnajiamini, kwa sababu mnajua, lakini pia kwa sababu tumeweza kuwaonyesha njia.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Brigita Masaki, Daily News Digital.